Hello, bana, mambo vipi? It's me official Rose D, kama kawaida kwenye moja na mbili uko na mimi mpaka tamati, na hii ni Bio Media, channel yetu pekee ambayo inakusogezea habari kibao za burudani, michezo, habari za kijamii, lakini pia habari za udaku tunakupatia hapa kwa uzuri kabisa kunako channel yetu ya Bio Media. Leo official Rose D amekuja na kitu gani bwana? Mwanadada Mange ametoboa siri matusi ya Haji Manara aliyomtukana Alikiba na rais wa Yanga GSM. Kweli Haji Manara hana akili timamu. Oya we. Ni moja kati ya story ambayo kiukweli imekuwa gumzo kunako mitandao ya kijamii kinoma noma, na ni voice note ambayo Mange ameivujisha kupitia akaunti yake ya Mange Kimambi hapo akisikika bwana mkubwa Haji Manara aka Bugatti akisema Alikiba kuwa ni mbanapua, mara hajui kuomba, mara kuimba, so sio sauti yake, maana wapo wengi wasanii wenye sauti nzuri lakini hamna kitu kwenye mziki, na maana mziki unataka ubunifu, sio voko au kubana pua. Huwezi kumshindanisha Diamond na Alikiba kwa chochote kile. Niseme tu ukweli, bora Alikiba aachane tu na kuimba, amwachie Diamond Platnumz kwa sababu hawezi kuimba. Utu sijui na utulivu, nyimbo ambayo yani haina hata vibe yani, wala hauwezi ukapoteza muda kuusikiliza. Sasa nyimbo 10 za Alikiba ni sawa na nyimbo moja ya Diamond Platnumz. Koma sawa, ukweli usemo bwana. Alikiba hawezi kushindana na Diamond Platnumz kwa lolote lile. Alizungumza Haji Manara kwenye hiyo voice note ambayo iliweza kuvujishwa na inasambaa kwa kasi sana mitandaoni. Sasa Haji na mwenzie wakimsema Alikiba, sasa mashabiki wamekuwa wakijiuliza nini ambacho kinaendelea, nini ambacho Alikiba akamkosea Haji Manara, mbona anamsema? Kiukweli Alikiba sio msanii wa malumbano kama ambavyo tunamjua kunako mitandaoni, hawezi kulumbana na mtu. Na hata hivyo Alikiba pia ameshawahi kusema kuwa hataki kufananishwa na msanii yeyote yule, anafanya kazi ya mziki wake, hataki kufananishwa na mtu mwingine yule, anafanya mziki wake na mtu asimfananishe yani na mtu, kama ambavyo Haji alikuwa anazungumza kwamba mziki wake sijui nini na nini, mmoja 10 ni sawa na Diamond mziki mmoja. Sasa Alikiba anasema anafanya kazi zake, anafanya mziki wake na sio kushindana na mtu. Kwa nini sasa Haji Manara amseme? So kiukweli jambo la kushangaza sana hili. Haji Manara tokea ameachana na Zailisa ni kama amedata siku hizi, yani hatumuelewi elewi. Lakini pia Haji alisikika akimsema bosi wa Yanga bwana, ambaye pia ni bosi wake Tajiru GSM, bwana mkubwa huyo, mwamba kweli kweli, kwamba hastahili kumiliki Yanga, sijui mbahili, mambo kibao naambiwa Haji Manara ameyazungumza, ameongea. So kiukweli hatujui haya yote ametokana na nini, au amekosana nini, au amemkosea nini Haji Manara mpaka amewavua nguo kiasi hicho kunako mitandao ya kijamii. So baada ya mambo kuwa mengi mitandaoni, watu kujiuliza vitu vingi mitandaoni, mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa all the way from Marekani, hapa tuko tunamzungumzia, ameingilia kati suala hili na kumshushia kichombo kizito bwana mkubwa Bugatti Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo ameandika hivi. So mimi nanukuu tu kwa ajili yako msikilizaji wangu na mtazamaji wa channel hii ya Bio Media. Ameandika hivi: mtu mzima hovyo, huna haya kumsema mtu ambaye hana makuu na mtu tunajua umetumwa na Diamond umchafue Alikiba mitandaoni. Na nimwambie tu ni kwamba mpango wenu wa kumpoteza Alikiba umegonga mwamba. Alikiba ataendelea kuwa msanii mkubwa hapa Tanzania siku zote, na hata mfanye nini hamwezi kumshusha. Ni Mungu mwenyewe aliyempandisha na ndo atamfikisha huko ambako anaenda. Na kwa GSM kiukweli umenyia kambi ndugu yangu. Hakuna asiyejua ni kwamba namna gani GSM amekuwa akikusaidia mambo kibao. Kiukweli Haji haufadhiliki. Toka umeachwa na Zailisa unaonekana umedata yani. Unajua Zailisa hata kuzalilisha, maana na siri zako kibao. Na pole babangu. Baada ya kuzungumza hayo, sasa mwanadada Mange Kimambi kupitia akaunti yake na page yake ya Mange Kimambi hapo, mashabiki mbalimbali wamemuunga sasa mkono. Kama ambavyo tunajua lazima wengi wakubaliane na hili kwa kile ambacho kinaendelea. Haji amefanya jambo ambalo sio. So mashabiki wamemuunga mkono na kusema kwamba Haji Manara anaingilia udhaifu wake wa kuwa albino. Anajua hawezi kusemwa, ukimsema anakimbilia udhaifu wake. So inaonekana kama anaonewa. Yani kwa sababu ana ulemavu wa ngozi, basi anatumia ule ulemavu Kujifanya kwamba yeye anasema wenzake, yeye kusema hataki. Mtu ikatokea amemsema, anaanza kusema kwamba yeye ni mlemavu, so inawezekana watu wanamfanyia hivyo kwa sababu yeye ni mlemavu wa ngozi na mambo kama hayo. So anajificha kwenye kivuli cha ugonjwa wake wa ngozi ambao yuko nao. Jamani, wewe ambaye nimekusogezea story hii kama mwanafamilia mtazamaji wa channel hii ya Bio Media, una maoni gani kuhusu hili? Unadhani Haji Manara yuko sahihi kumsema Alikiba bila kosa lolote? Na je, unaamini Alikiba hawezi kuimba? Kwa maana kwamba unaweza kumshindanisha na Diamond Platnumz? Drop comment ya kwako hapo, natamani kufahamu una lipi la kuzungumza. Hapo umeenjoy mtazamaji wa channel hii ya Bio Media, endelea kubaki nasi, endelea kutufuatilia pia kwa ajili ya update mbalimbali, more update za kutosha, yani kila ambacho kitakuwa kinajiri mimi nitakuwa nakusogeza kwa wakati sahihi kabisa. Hii ni Bio Media, subscribe channel hii. Lakini pia Facebook, Instagram, TikTok tunapatikana. Jina letu ni moja tu, Bio Media. Usipange kukosa kutufuatilia, kutusikiliza. Ukisubscribe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Mambo ni ya moto kunako mitandaoni, na sisi tutakuwa tunayafikisha vizuri kwa wakati sahihi kwa ajili ya wewe kupata taarifa na kuhabarika. Mimi ni Official Rose D, mpaka wakati mwingine, bye bye.